Ambao tumetembeza habari ya Yesu kwamba Yesu yupo, lakini yupo kwa ajili ya kuponya watu. Jana nikauliza kwamba wangapi ambao tumeleta wagonjwa, wagonjwa hatukuwaleta. Amen.
Amen.
Nikafikiri kwamba sasa kwa sababu leo ni kama vile tunaenda fainali, tunaenda fainali, maana kesho ni lala salama. Haleluya.
Amen.
Lakini pamoja na kwamba lala salama, tutaendelea kule mbele na semina. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakamletea watu kwamba wale watu walikuwa ni watu wenye hekima, wale watu walikuwa ni watu wenye maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mtu ambaye unasikia anaumwa, yamkini huyo mtu ungemleta kwa Yesu, yamkini kesho yake angekusaidia, angesaidia watoto wako, angesaidia uzao wako. Kwa nini? Angeiona faida. Wale watu Biblia inasema kwamba waliposikia walienda kwenye vijiji jirani wakakiarika, lakini kila kijiji kilikuwa na watu ambao walikuwa wameteswa, na kwa sababu walikuwa wameteswa wakaja. Walipofika sasa, sisi Yesu tunatamani tu angalau tushike hata pindo lako, tushike hata vazi lako, tukilishika tu hakika tutapona.
Amina.
Amen. Wanasema vile kwamba tunatamani tu angalau tukulishika, lakini wewe mtu wa Mondo, ninaomba Mungu akusaidie, Mungu akujalie, mwambie Bwana, maana Mungu wetu anasema ni pendo, anapenda watu wote. Kwa hiyo asili yako inatakiwa ukae kwenye mfumo uliojengewa. Umejengwa katika mfumo wa upendo, hujajengwa katika mfumo wa binafsi. Ungekuwa umejengwa katika mfumo wa binafsi, ina maana usingefika hapa. Ila upendo wako unakaa kama vile unabanabanwa, unashikwa shikwa. Kuna wagonjwa kabisa unaowatambua kwamba fulani ni mgonjwa, ila umeshindwa kumpelekea habari kwamba yupo Yesu anayeweza kuponya bure, yupo Yesu ambaye anaweza akatoa suluhu ya tatizo lako hilo unaloteseka. Haleluya.
Amen.
Wenzetu walifanya vile katika kile kijiji cha Jeneresti, walifanya vile kwa huruma, wakijua kwamba yamkini huyu kijana akienda kufunguliwa baada ya miaka mingapi, yamkini atakuwa diwani, ataleta maendeleo kwenye kijiji. Yamkini huyu kijana atakuwa mkuu wa mkoa, na akiwa mkuu wa mkoa lazima atajali ndugu zangu, lazima atajali ndugu zangu, atajali watoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu ni mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hujawahi kuona kwamba mtu anapitia kupitia jina la mtu hata kupata baraka? Yaani mtu kujitambulisha kwa wewe ni mtoto wa nani? Wa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakumbuka fadhila za fulani, fulani yule wa sehemu fulani, wewe ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini asema yeye ni ndugu yake? Amekumbuka ule wema ambao aliufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mondo, nataka nikwambie katika jioni ya leo, hebu kuwa na moyo wa upendo. Na moyo wa upendo unapatikana wapi? Moyo wa upendo unapatikana katika Kristo tu, hauwezi ukaupata kwingine. Upendo uko na Yesu Kristo Mnazareti. Huwezi ukaupata upendo kwa mtu mwingine, atakudanganya. Huwezi ukaupata upendo kwa mtu mwingine, atakudanganya mpendwa. Haleluya.
Amen.
Leo hii tunasumbuana tu huko mitaani, tunasumbuana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamalizana kwa sababu roho ya uungu ndani mwetu imekufa. Tunamalizana kwa sababu roho ya upendo imekwisha. Ingekuwepo roho ya upendo tusingekuwa tunauana. Ingekuwepo roho ya upendo tusingekuwa tunarogana. Ingekuwepo roho ya upendo tusingekuwa tunawekana mitego. Ingekuwepo roho ya upendo tusingekuwa tunavalishana balaa. Ingekuwepo roho ya upendo tusingekuwa tunategana sumu. Haleluya.
Amen.
Leo hii mtu anaweza kwa fulani, wameinuliwa, nani huyo, ngoja atatuona. Tunampeleka kwenye ofisi ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampeleka kwenye machinjio. Kweche kweche, unaenda, jamani, nimeleta kesi, ehe. Fulani wa kwa fulani, ameajiriwa wapi wapi, anapokuja anakuja na sukari na nini nini, lakini watoto wangu mimi imeenda ikarudi. Ulishindwa kuwafundisha wakiwa bado wachanga, wakakushindwa ukawakatia tamaa. Baada ya pale wanauliza tu kwenye ofisi, maana ukifika tu mahakamani anasema kwa hiyo unajua kwa wachawi sana kwenye kituo cha polisi. Yaani ukienda kituo cha polisi kesi yote utakayoipeleka wanakuuliza kwa hiyo unasemaje?
Nataka tukamkamate, aleta hela hizi hapa, wananyenyuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wachawi nao wale wajinga, wale wachawi, wale wajinga nao wanasemaje? Wanasema sasa unataka tumfanyaje? Tumpindishe au tumuue au tumtoe ndondocha afe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akisha kufa unashindwa kujua kwamba yamkini yule mtu nisingemuua yule mtu, angekuja kwa sababu ni jirani, kwa sababu anakuwa anakuja mara kwa mara, naye ni jirani, yamkini angechukua hata mtoto wangu, angechukua hata kajukuu kangu akakapeleka kwenye ofisi ambayo alikuwa anafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Alafu naikata nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, tungekuwa na roho ya upendo tusingemalizana. Haleluya.
Ndio.
Hivi nikikupa mfano kwamba ingelikuwa zamani baba yetu ambaye ametuacha akatuacha tukalia, Dr. John Pombe Magufuli, haleluya.
Amen.
Hivyo angemmezeka bado mdogo mdogo, hayo maendeleo tungeyapata angalau hata kidogo, tusingeyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nataka nikwambie mtu wa Mondo, hebu mgeukie Bwana uliyeko mbali unayenisikia, hebu geuza moyo wako umgeukie Bwana, uwe na roho ya kumpenda Mungu kama jinsi yeye alivyokupenda wewe, hata akatolewa uhai wake ili aweze wewe kukupata, ili aweze kukukomboa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuachane na miungu ya zamani, tuachane na mambo ya kichawi yanaangamiza kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina siku mbili ninapolala, Mungu ananifundisha kwamba katika kijiji hiki kulikuwa na watu mashuhuri sana, kulikuwa na watu wakubwa, watu wenye vyeo vyao, lakini wote wamelala chini. Si kwamba wamelala chini kwa haki, wamelala chini kwa kuonelewa. Wewe ni mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mashahidi, wamelala chini kwa kuonelewa. Na kwa kuonelewa kwa nini? Kwa sababu imetoka roho ya uungu, imetoka ile roho ya upendo ambayo Mungu aliipanda. Wale watu mngewaacha ndio wangeleta matunda katika mji wa Mondo, wangeleta mafanikio katika mji wa Mondo. Lakini kwa sasa, kwa sababu Bwana ametoa tena neema ya kukufundisha maarifa, ninakuomba hemu achana imani za kishirikina, achana imani za kiganga, hemu mgeukie Yesu. Ukimgeukia Yesu, ukimgeukia Yesu, kuna mbegu ambayo ipo, kuna watoto ambao wapo, tuwalete kwa Bwana. Yupo Bwana atapanda mbegu hiyo njema, atawainua. Mondo unayoiona leo si Mondo utakayoona kesho.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini tukaendelea kuona kila anayetaka kuinuka anapigwa fimbo. Na leo unapopiga fimbo, kuna siku na wewe ya kwako yaja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimpiga mwenzako nawe ipo siku utafanyaje?
Utapigwa.
Utapigwa. Wewe sio bingwa. Sio bingwa. Hata alipoondoka baba wakasema kwamba amepigwa na kina fulani, wakapatikana watu wa kusema kwamba amepigwa na fulani. Si kwamba yule aliyempiga baba atapigwa na yeye kuna kichapo chake kinakuja kimeandaliwa. Haleluya.
Amen.
Na inoti kwamba kama kuna mtu ambaye alinyosha mkono ili kummaliza, naye wapo waliojiandaa ili kumalizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo waliojiandaa, wapo, ingawa hiyo toka zamani ilikuweko, lakini kwa sababu toka zamani ilikuweko, mimi ninachokielewa ninapoisoma Biblia ninaona kwamba kuna mtumishi mmoja anaitwa Yuda Iskariote ambaye alimsaliti Yesu. Yeye najua kwamba huyu alikuwa anasumbuliwa na njaa ya tamaa ya hela. Amen. Unajua hela muda mwingine yenyewe ni mbaya, inapeleka baba ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anajua kabisa kwamba hawa jamaa hawa, ngoja nifanye target. Nifanye target ili niwalie hela zao. Ninajua kabisa kwamba hawatamuua. Nitawalia hela zao alafu nitakaa pembeni. Wakati yeye alikuwa ameshaambia jamani, ipo siku itafika mwana wa Adamu atakamatwa, ataenda kuteswa. Ila kwa sababu ya na tushikeli tukatangulia tushekeli. Huto ndio tusema kama sasa hutu hela ngoja nituchukue. Yule mzee nikiangalia majuzi juzi tulivuka ng'ambo kabisa kwenye maji tukamwona anatembea. Hivi leo hii kweli aje afe kwa ovyo ovyo?
Hapa hamna, ngoja nile hela zao, kwa sababu silikuwa anakaa na kamkoba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo akatumia fursa hiyo, ni kwa sababu yetu ya tamaa ya pesa, lakini kupitia fursa hiyo aliyoitumia, na mpaka sasa watu wakaanza kuharibiana wao kwa wao, wao kwa wao, wanauana karibu kwa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu atakayetoka si nchi ya wapi kuja kukuua wewe. Hapana. Kuna mtu wa karibu ambaye anaweza akakuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna mtu wa karibu kabisa ambaye anaweza akakuua. Nimemsikia fulani wamemchumbia. Kwa hiyo mimi watoto wangu walishakataa hata kukaa nyumbani, walishakimbia si wapi. Kwa hiyo uchumba wake tuuvunje. Ni yule wa karibu kabisa ndiye anaweza akafanya mabadiliko hayo. Kwa hiyo mnataka afanyeje? Tunataka awe kichaa ili uchumba uahirishwe. Hakuna mtu ambaye anaweza akaoa mtu mwenye kichaa mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unabishana mimi, nenda kamuulize habari yake Yusufu. Nenda kamuulize Yusufu. Yusufu alipoambiwa kwamba mke wako mchumba wako yuko mimba, akashangaa hiyo mimba imetoka wapi? Akagoma kwamba ingelikuwa leo kwamba nimesikia yuko mimba, nilikuwa na uwezo wa kubadilisha hata laini, kwamba nilikuwa natumia Katigo ninaenda Airtel ili asinipate. Maana itakuwa ni gumzo kwamba yuko mimba, alafu ndoa inajulikana kwamba iko mwezi ujao, alafu yuko mimba. Ila kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, Mungu akasema kwamba usiogope, ni kwa ajili ya utukufu wangu, sawa? Akasema basi kwa sababu ni wewe, basi nimekubali.
Amina.
Asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapo tukajifunza utii. Ingelikuwa vijana wa leo ama wa baba wa leo isingewezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angesema kwamba hapa cha kufanya nibadilishe kazi. Kama alikuwa anafanyia Shinyanga anaenda Kahama. Kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alafu nije nilee katoto sio ka kwangu. Hivi inawezekana? Ng'ombe zimeenda 20 na. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana unapokwepa uchumba ina maana maandalizi yote yameshafanyika. Kama ni mahali zimeshaenda. Alafu unakuja kuambiwa mke wako yuko mimba na hujatembea naye. Imetokea wapi? Na ng'ombe zimeenda. Hapo cha msingi ni kula kona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo akajifunza kutii. Kwa hiyo mpendo, nataka nikwambie mtu wa Mondo, hebu unapoisikia sauti ya Mungu, hebu jifunze kutii. Ukijifunza kutii, Mungu wangu ananiambia utakula mema ya nchi, lakini ukikataa na kuasi utaangamizwa kwa upanga. Kwa nini? Kwa sababu hukuliamini neno, hukuliamini neno, hukuliamini jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mondo, nataka ubadilike. Ukibadilika, hii Mondo isiyo ya kawaida. Amen.
Amen.
Yaani ukibadilika, Mondo isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haujui kwamba kuna raha, kuna faida katika kumwamini Yesu. Hakuna atakaye kuja kuchezea, hakuna atakaye kuja kutesa katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini ukiendelea kung'ang'ania vitu ambavyo unavyovitegemea, hivyo vitu kwanza vimekupa adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kulala haulali kwa wakati, unalala kwa mashaka. Yakifika masaa kama mlipanga kwamba mnaenda kuangia wapi, hata kama ni Njombe utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unaacha kitanda chako, lazima ufike Njombe. Kuna kikao cha kichawi wapi wapi, lazima utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ya nini mateso kama hayo? Ya nini kama mateso kama hayo? Halafu na siku ya mwisho tena kuna hukumu nyingine. Ukija kwa Yesu unalala kwa amani. Unaimba na familia yako jioni, unaimba unalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwetu ni kuimba na kuomba na kulala. Amen. Lakini ukiendelea kung'ang'ania kule uliko, kule uliko hakufai. Hakuna ladha, hakuna uzuri wowote. Chakula chao ni kibaya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo unaweza kula nyama ya mtu kweli kama una akili timamu? Yaani mtu mwenzako unamkaanga losti, unaanza kumtafuna. Inawezekana?
Haikuji.
Haikuji.
Yaani haiji.
Yaani katoto kachanga mnakakamata mnakala. Wasiwe sana.
Amen.
Ninayowaambia ni kweli, ni kweli na amina, nilishawahi kuyaona. Siku hizi yanatembea live live. Kuna kipindi pale nyumbani mzee ni daktari, ana ofisi, ikafika hatua nesi mmoja tukawa tunamuona kila itwapo leo chakula chake kikabadilika, akawa anakula vizuri, hatujui kwamba anapata wapi, kumbe alishapata kajamaa ka agent ka kuzimu. Sio kwamba mchawi ni mwanaume, ni mwanamke, hapana. Hata vijana wapo wachawi, hata watoto wadogo wapo wachawi kabisa. Kale ka agent kakamwambia kwamba unataka kiasi gani cha pesa wewe unaweza ukala ukalizika. Wale ambao wanakimbia na mwenendo wa dunia kama inavyoenda, akashindwa kuridhika na mshahara wa mzee, akasema kwamba mimi ukinipa kwa siku kama 300,000 hivi, yani inanitosha. Kakamwambia kwamba mimi ninao uwezo wa kukupa 300,000 kila itwapo leo, unao uwezo? Akasema nipe, ina masharti. Masharti yake, hakikisha kila siku ninapokupa una hela unaimaliza, sio kwamba unabakiza chenji. Unakula unamaliza, kesho tena nakuletea nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya kwanza, kwa sababu tulikuwa bado hatujamwamini huyu Yesu, tuliendelea kushangilia, tuliendelea kula, lakini ikafika kumbe Bwana kama anavyosema kwamba nilikujua toka tumboni mwa baba yako, mwa mama yako nilikujua, na kwa sababu nilikujua, Yesu akanipa macho, akaniambia kwamba lakini nyie mmejua kula kula tu vya bure, mtavilipia baadaye. Baadaye nikamwambia wenzangu, jamani, hii kula kula hii muulizeni huyu anatoa wapi? Kwa sababu yani hivi ulishawahi kuona matukio kama haya? Yani wewe kila siku kwako Pasaka, inawezekana? Yani mlo uliokula leo kesho ni zaidi. Sio kwamba unaishia hapo hapo na kesho yake tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikanichanganya, kuna wakati wa kuishiwa. Mbona mwenzetu haishiwi? Hapa cha kufanya ni kujitenga, ngoja nile kona. Nikala kona. Inapofika jioni, maana kufanya kazi kuanzia, tulikuwa tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka mchana pale. Jioni jioni mnaoga, mnaenda, wanasemaga out, tunaenda out sasa kwenye viti virefu. Anaagiza alivyokiagiza jana, sio kwamba ndiye atakachokaagiza leo, ni kingine. Nikamwambia Bwana, mimi kwenye hicho chama nimejitenga. Huo msosi umenishinda, kwa sababu ipo siku nitapungukiwa na bosi wangu labda yamkini atakuwa mbali, nitafanyaje? Mimi kwenye kikao hicho simo, na nimeona alamu kule mbele kuna shida. Wewe sio mganga wa kienyeji, umeonaje? Nikamwambia nimesikia sasa, nimesikia kutoka moyoni kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu sio wa kawaida, nyie endeleeni. Wakaendelea. Walipoendelea, ikafika siku ile mtu akatokewa na kale kajamaa. Kalipomtokea mara ghafla likatokea kambako la joka, likaingia, kameingia, kamekaa kama saa, nalo likaingia. Lilipoingia akaanza kuogopa, kutetemeka. Alipoanza kutetemeka akamwambia kwamba usiogope, ukiogopa tu unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu huyu ni ndugu yako kabisa, ukitaka kwamba umsaliti anakumaliza mahala popote, na ukitamka chochote anakumaliza. Ingelikuwa ungefanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichokuja kutokea mpendwa, ikamgharimu, akawa na huzuni, na 300,000 zinaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana si alifunga mkataba kwamba kila siku mimi nitakuwa nakupa 300,000. Cha kwanza alipewa mkononi, vingine hivi akawa na siku tatu mezani zipo 300,000. Jui sasa, alafu umeambiwa uzile uzimalize. Alafu umeona joka kwamba utakaposema chochote unaenda. Baadaye akawa anawatokea kwenye matanuzi anawatokea, yuko na huzuni. Vipi kulikoni leo zimeisha hela? Hamna, tutakula tu vizuri, yani msijali. Anawahudumia kama kawaida, ila sasa liko moyoni, kwa sababu ndani ya moyo ni kichaka, ni kichaka ambacho kimebeba kila aina ya takataka. Amen.
Kama ulivyo kwamba ndani ya moyo wako siwezi nikajua umebeba kitu gani, una mawazo gani, lakini yapo mawazo ambayo unayajua wewe na yanayokushuhudia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichokuja kutokea yule mtu alichokuja kutokea, akawa anachelewa hata kazini, akaanza kupanga aache kazi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu sasa ile hela imeshaanza kunena kumwijia, imeshaanza kunena kumwijia. Baadaye mara naacha siku mbili, mara tatu, ikabidi kama wafanyakazi wenzake wanaenda namtembelea, kulikoni? Kulikoni mpendwa hauji? Mpendwa mmoja amemtembelea yule mgeni, akaingia tena yule mgeni wa pili, akaingia tena yule joka. Alipoingia akataka akimbie, ametaka kukimbia yule joka ameshapasi kwa namna gani, akakaa mlangoni, hajajikojolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kumwambia, yaani usiogope, huyu ni ndugu yangu, kaende kaluka. Ah, sawa. Lakini akamwambia kwamba utakapoenda ukasema huko nje unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu yaona masharti sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bahati nzuri yule mtu alikuwa anakaa karibu na mchungaji. Akawa anasikia injili kama hii. Kwanza akaenda akaanzia kuokoka. Alipoanzia kuokoka ndipo akatoboa siri. Alipotoboa hiyo siri sasa akasema sasa kwa sababu nimeshaitoboa, ngoja nikamwambia na Yoshua. Ndipo akaja akaniambia, Yoshua, wewe uliona kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliona kweli yule ndugu, kweli zile hela zina matatizo. Mimi nimeenda kwake nikaona joka, na ndio maana siku hizi alikuwa na siku za nyuma alikuwa anakuja na huzuni kwenye grocery. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anakuja na huzuni. Kwa hiyo vipi? Hatuelewi hatima yake itakuwaje. Kilichokuja kutokea, lile joka likafanya mapumziko, likapewa muda wa mapumziko, likaacha kumtembelea. Akawa yule mgeni mteja wake ambaye aliyempa zile hela akawa anatembea naye, kumbe alikuwa anamnenepesha tu vizuri. Kaenda naye sehemu, akaja akamchukua sasa, akampeleka sehemu nyingine tofauti na ambayo tulikuwa tunaenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni live, sio kwamba kwenye ndoto, ni live. Tena Shinyanga tu hapo mjini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia leo nakupeleka sehemu nyingine. Akapelekwa jioni kama hii. Alipopelekwa akafika, watu wanakaanga kaanga. Kama hujawahi kwenda pale unaweza kanibishia, ila kama ulishawahi kwenda maida kama hii wanaheka heka, watu wanakaanga kaanga, wanageuza geuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamefika pale wakaendelea kukaa, wakaendelea kukaa. Baadaye akasema sasa, unataka chakula gani? Nataka roast ya nini nini. Na kinywaji. Sawa. Mhudumu njoo. Kumbe ni ofisi ya mashetani. Ofisi ya mashetani. Akaja mhudumu, kwichi kwichi kwichi. Likaleta. Limeleta mahitaji, akaanza kula. Amemaliza kula, akaulizwa vipi hii nyama ilikuwa tamu au haikuwa tamu? Akasema ilikuwa tamu. Ah, ndo tunazokulaga sisi huko. Ah, sawa. Basi mfumba macho nikufanyie surprise. Akafumba macho kwa sababu si alikuwa rafiki yake. Sasa wewe mtu amekupa 300,000, hiyo sio rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aisha kupa pensheni, hawafanyi kazi na kukupa 300,000. Akafumba kweli macho kwa kujikazakaza kwamba kuna surprise gani leo tena. Akaambiwa hemu angalia kule wanakokaanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya kwanza alikuwa anaona kana kwamba wanakatakata kuku, kumbe wanakata watoto wa watu.
Ai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wanakata watoto, watoto wanageuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanawekwa kwenye ile si nini wanaita si oven. Wanawekwa ama wanakaushwa. Ukisema kwamba naomba kuku mzima, kumbe analetwa mtoto mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema kwamba anatuambia habari za uongo kwa sababu imani yako ni ndogo. Haleluya. Kilichokuja kutokea, yule mtu siku ile ile akataka kuwa kichaa sasa, aanze kusema. Kilichokuja kutokea, yule mtu alikamatwa na kichwa, biashara ikaisha. Ama akatamka, akatoa siri. Alipotoa siri, biashara ikaishia pale.
Akafa, ugonjwa wake haujulikani. Mwenye siri ni yule ambaye alijiondoa mapema, akaona kwamba nimeona huyu mbele yake huyu kuna shida. Na wa pili aliyejua ni yule ambaye alienda kutokewa na joka lakini akaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa na wewe mpendo wa mtu wa Mondo, nataka nikwambie, haijalishi kuna vitu unatamanishwa na watu, unapoviona unatamani heri ingekuwa na maisha kama ya yule kaka, heri ingekuwa na maisha kama ya yule mama. Hapana, utalii wa kekundu, ulimwengu tulionao huu si kama unavyojua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana sasa hivi wameboresha, kuna maboresho, kuna vitu ambavyo vinatengenezwa navyo ni vitu hewa. Haijalishi kama unatamani magari ya ajabu ajabu, lakini ukijiangalia kwamba huna hata nyenzo ya kumiliki gari, ila unatamani kwamba niwe na gari, ningempata baba mmoja ambaye ana kagari, mambo yangependeza. Msubiri Bwana, mwambie Bwana haja ya moyo wako, atakupatia kwa kile ambacho nakihitaji. Na ili umwambie Bwana, Bwana ana nyumba yake, Bwana ana sehemu yake, na sehemu yake ndiyo sehemu hii aliyokuleta. Ukikaa nyumbani mwake, chochote unachokihitaji utakipata, chochote unachomuomba atakupa. Maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Ukianza kuomba atakuonyesha namna ya kutafuta. Amen.
Amen.
Atakuonyesha namna ya kutafuta kwamba mwanangu, fanye hivi utafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Fanya hivi utafanikiwa. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviona kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama umemwomba Mungu, Mungu atakuletea kwa mwongozo wake. Mungu atakuletea kwa ramani yake anayoijua. Haleluya.